Maendeleo wa Taifa wa mwaka 2023/24 ni watatu katika utekelezaji wa mpango wa taifa wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 2021/22, 2025/26. Mpango huu ulilenga kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi na kuchochea maendeleo ya watu, na mpango huu unavyo vipaumbele vitano ambavyo ni kuchochea uchumi shirikishi na shindani, kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani na utoaji huduma, kukuza uwekezaji na biashara na kuchochea maendeleo ya watu, na mwisho kuendeleza rasilimali watu. Mheshimiwa Naibu Spika, jumla ya programu na miradi 193 ikiwemo miradi ya kielelezo 17 inatekelezwa katika kufikia malengo na mpango tuliojiwekea katika mpango wa maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nipitie baadhi ya mafanikio 10 yaliyopatikana kutokana na utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano pamoja na mpango uliopita wa mwaka 2023/2024. Moja ni kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo kutoka tani milioni 30.5 mwaka 2020/21 hadi kufikia tani milioni 36.4 mwaka 2022/23. Uzalishaji wa mazao ya nafaka umeongezeka kutoka tani milioni 9.04 mwaka 2020/21 hadi kufikia tani milioni 11.4 mwaka 2022/23. Hali hii imeimarisha hali ya usalama wa chakula nchini ambapo hali ya utoshelevu wa chakula imefikia asilimia 24 mwaka 2022/23 ikilinganishwa na lengo la kufikia asilimia 130 ifikapo mwaka 2025/26. Pili, kuongezeka kwa uzalishaji wa umeme kutoka megawati 1872.1 mwaka 2022/23 hadi kufikia megawati 2138 mwezi Machi mwaka 2024. Hii ni kutokana na kuanza uzalishaji wa umeme katika miradi ya bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 235, mradi wa Kinyerezi 1 megawati 160 na mradi wa Rusumo megawati 80. Aidha, jumla ya vijiji 11,837 sawa sawa na asilimia 96.37 ya vijiji vyote Tanzania bara vimeunganishwa na umeme kufikia Disemba 2023. Tatu, kuongezeka kwa watumiaji wa mtandao wa internet kutoka asilimia 43 mwaka 2019-20 hadi kufikia asilimia 58.1 mwaka 2023-24. Kuongezeka kwa idadi ya watu waliofikiwa na masafa ya mawasiliano kutoka asilimia 45 mwaka 2019-2020 hadi asilimia 86 kwa mtandao wa 3G na asilimia 79 kwa mtandao wa 4G mwaka 2023 na 24, na kuongezeka kwa maeneo yaliyofikiwa na masafa ya mawasiliano kufikia asilimia 70. Aidha, kumekuwa na ongezeko kwa idadi ya kaya zinazotumia mfumo wa anwani ya makazi na misimbo ya posta kutoka kaya 450,980 mwaka 2019 sawa na asilimia 32 hadi kufikia kaya milioni 11,126,234 mwaka 2023 34 sawa na asilimia 78 ya kaya zote Tanzania. Nne, kuendelea kuimarika kwa mazingira ya biashara na uwekezaji ambapo miradi ya uwekezaji iliyosajiliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania iliongezeka kutoka miradi 207 kwa mwaka 2020 hadi kufikia miradi 526 kwa mwaka 2023 na kiwango cha mitaji kilichovutia kufikia dola za Kimarekani bilioni 5.7 mwaka 2023. Aidha, idadi ya ajira inayotokana na miradi ya uwekezaji imeongezeka kutoka ajira 17,385 mwaka 2020 hadi kufikia ajira 137 na 10 mwaka 2023. Tano, kuongezeka kwa thamani ya mauzo ya bidhaa za Tanzania nje ya nchi kutoka dola za Kimarekani bilioni 5.63 mwaka 2020 hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 8.20 mwaka 2023. Aidha, katika kuimarisha uwezo wa uzalishaji viwandani, kiwango cha mauzo ya bidhaa za viwandani kiliongezeka kwa asilimia 20.8 kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.1 mwaka 2021 na kufikia dola za Kimarekani bilioni 1.3 mwaka 2023 na hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 1.4 mwaka 2023. Sita, kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi wa elimu ya msingi ilifikia asilimia 108.5 mwaka 2022, ikiwa ni zaidi ya lengo la kufikia asilimia 100 ifikapo mwaka 2025. Aidha, kiwango cha uandikishaji wa wanafunzi wa sekondari kimeongezeka kutoka asilimia 47.4 mwaka 2021 hadi asilimia 48.2 mwaka 2022, ikiwa ni zaidi ya lengo la kufikia asilimia 48 mwaka 2025-26. Saba, kupungua kwa vifo vinavyotokana na uzazi kutoka vifo 556 kwa vizazi hai 100,000 mwaka 2014-15 hadi kufikia vifo 104 kwa kila vizazi hai 100,000 mwaka 2022. Nane, hali ya upatikanaji ya maji vijijini imeboreka kufikia asilimia 79.6 na mijini imefikia asilimia 91.5. Tisa, mapato ya utalii yameongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 2.6 mwaka 2019-2020 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 3.4 mwaka 2023-2024, sawa na ongezeko la asilimia 23 ukilinganisha na jitihada za kufikia dola za Marekani bilioni 6 ifikapo mwaka 2025-26. Na mwisho namba 10, kama sehemu ya mafanikio ya utekelezaji wa falsafa ya 4R hususan ya mageuzi, utawala wa sheria umeendelea kuimarika na demokrasia nchini imeendelea kupanuka kunakothibitishwa na kushamiri kwa uhuru wa kutoa maoni bila hofu ya kusumbuliwa. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa nipitie malengo na vipaumbele kwa mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2024-2025. Mheshimiwa Naibu Spika, vipaumbele vya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2024-2025 vimezingatia mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano ambao nimekwisha kueleza. Umezingatia pia ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na sera na mikakati mbalimbali ya kisekta. Aidha, mpango umezingatia mipango mingine ya kikanda na kimataifa zikiwemo dira ya maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050, dira ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ya mwaka 2050, ajenda 2063 ya maendeleo ya Afrika na maendeleo endelevu ya mwaka 2030. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kuwa ukuaji wa uchumi wetu unakuwa jumuishi, unapunguza umaskini, unazalisha ajira nyingi, unaleta ustawi na unachochea mauzo ya bidhaa zilizoongezwa thamani nje ya nchi, ninaomba kusisitiza masuala 10 ambayo serikali ya awamu ya sita ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, itayapa msukumo wa kipekee katika mwaka ujao wa fedha. Jambo la kwanza, tutaendelea kuwekeza katika kukuza